Sasa nichukue nafasi hii kumshukuru afande mkuu wa jeshi, afande Inspekta Jenerali wa Polisi Camilius Wambura kwa kutuamini mimi kwenda kuwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani na mwenzangu afande Willibrod Mutafungwa kuja kuwa kamanda wa mkoa hapa Mwanza. Kimsingi kama ulivyosema, nini tunaenda kukabiliana nacho kule usalama barabarani? Unafahamu kikosi cha usalama barabarani kina changamoto nyingi. Kwa hiyo wajibu wangu mkubwa ni kuona kwamba changamoto hizo tunaziondoa. Kwanza, kupambana na ajali za barabarani na kuziondoa kabisa, kama sio kuzipunguza. Lakini vile vile kuwajengea askari wetu ambao ndio watendaji na wasimamizi wa sheria hizo, kuwajengea weledi, kuwajengea uaminifu na uadilifu, kufanya kazi zao kwa nidhamu. Sitaona aibu wala muhali kuchukua hatua kwa askari yote wa usalama barabarani ambaye atakuwa amekiuka miko na miongozo ya kiapo tulichokula, kwamba tumekula kiapo kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya slogan yetu, kwamba utafanya kazi kwa nidhamu, utafanya kazi kwa weledi, utafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu, lakini vile vile utafanya kazi kwa kuzingatia sheria za nchi yetu. Sitapenda kuona askari wetu wanaonea watu wanaotumia barabara zetu kwa kuwabambikia kesi au kuwapa makosa ambayo hawakuyafanya. Lakini ningependa kuona kikosi kinafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu, kwamba huyu ukimwangalia askari pale barabarani ni kweli anafanya kazi yake kwa namna ambavyo amefundishwa. Lakini vile vile tutazingatia haki, kwamba hatutamwonea mtu. Watafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu na uaminifu. Uaminifu ni pamoja na kuondoa vitendo vyote ambavyo vinalalamikiwa, ikiwemo tuhuma za rushwa pamoja na vitu ambavyo ni kinyume na maadili yetu ya kazi. Kwa hiyo hatutasita kuchukua hatua kwa wale askari ambao watakengeuka. Lakini vile vile naamini watake watumiaji wengine wa barabara wape ushirikiano wa kutosha. Askari wetu hao usalama barabarani wamekuwa wakifanya kazi zao katika mazingira magumu sana. Tuwape ushirikiano. Wako tayari kufanya kazi wakati wa mvua, wakati wa jua, wakati wa vumbi, iwe usiku iwe mchana. Wasipopewa ushirikiano kutoka kwa watumiaji wa barabara, bila shaka kazi yao itakuwa ngumu. Kwa hiyo ni wasihi sana wawe madereva, wawe waenda kwa miguu, waendesha baiskeli, maguta na bodaboda, wote hao tuhakikishe tunawapa ushirikiano askari wetu kwa usalama barabarani. Mimi mwenyewe nitakuwa kiongozi na nitakuwa mstari wa mbele kuona kwamba askari wetu wanafanya kazi zao vizuri zaidi. Na kwa madereva wakorofi sitakuwa na simile hata kidogo. Dereva ambaye ataonekana mkorofi au mtumiaji ule wa barabara atakayevunja sheria zetu, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Na kwenye mambo ya msingi huwa sifanyi utani hata siku moja. Kama ukiambiwa hapa ni spidi 50, spidi 50 kweli itumike. Tunataka madereva ambao watawajibika kwa kuheshimu sheria na sio peke yake kuheshimu kwa kumuona askari. Nategemea kuunda hata kikosi cha intelligence ndani ya traffic ili tuweze kujitathmini sisi wenyewe mwenendo wetu na tabia zetu, lakini vile vile kile ambacho kinaonekana kule barabarani. Kwa nitoe wito kwa madereva wa magari, bodaboda, matrekta, mikokoteni, watembea kwa miguu, wote tuone kwamba tunafanya kazi zetu kwa hali ya juu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.